Kumetokea kisanga katika eneo la Kesses viungani mwa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo bangi ya kilo 33.5 imenaswa. Ilikuwa inapandwa na mshukiwa mmoja nyumbani kwake huko Eldoret, lakini katika mtaa wa Elgon View Estate viungani mwa mji wa Kesses. Hebu tuungane naye John Wanyama moja kwa moja atuarifu kisa hicho na jinsi polisi walivyopata fununu na ikiwa mshukiwa ameweza kukamatwa.
Naam, Nimrod, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ni kisa ambacho kimewashangaza wengi, kwani jamaa huyu alikuwa amepanda bangi hii kwa nyumba yake pale ambapo alikuwa anatumia kifaa hiki kama mpiga picha wangu anakuonyesha pale kama mwangaza wa jua, jambo ambalo wanasema kwamba, ambao tumezungumza nao wanasema kwamba hii iliwezesha bangi hii ambayo iko hapa, ukiiona kweli ilikuwa imenawiri vizuri, wanasema imeiwezesha kuwa pengine ni bangi ya hali ya juu, vile ambao tumeweza kuzungumza na maafisa wa polisi hapa, na waliweza kupewa taarifa hii na wale ambao ni wananchi wema, ambao maafisa wa polisi wanasema kwamba hawawezi kutambua ni nani, lakini tunaarifiwa kwamba hajashikwa mshukiwa kufikia sasa bangi hii ambayo alikuwa ameipanda kwa nyumba yake. Ninaye naibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Ngeno, pengine uje hapa tu tuweze kuzungumza mawili matatu. Mliweza kupata aje taarifa hii ya bangi? Na ni kisa ambacho kinashangaza wengi, kinachekesha, lakini mliweza kupata aje taarifa hii na bangi hii ilikuwa imepandwa wapi? Kwa sitting room, kwa bedroom?
Naam, ni kwamba habari hatuwezi tukatambua mahali tulipata habari, lakini ni habari yenyewe tulipata habari kutoka wananchi wema, na niseme hivyo. Lakini wakati kweli maafisa wetu walipofika kwa hiyo nyumba wakapata nyumba kwenyewe mwenyewe hayuko, lakini bangi hiyo ama vile hii mimea ilipatikana inge kadhaa ama kiasi kadhaa ikiwa kwa sitting room. Niseme kwa sitting room ni mimea 21, kwa living room 68, kwa dining hall ama dining room 14, na kwa nyumba ingine yenye iko karibu na hiyo nyumba yenye nadhani ya kwamba kwa sababu iko kwa eneo moja tukapata 26. Yote ni zile miti inaitwa stems 129 yenye iko na kilo, wakati tulipima ni kilo 33.5. Iko na dhamana ama street value ya 1,500,000.
Na pengine kwa nini pengine mliweza kugundua vipi ama umuhimu wa kupanda bangi hii kwa nyumba kando na vile huwa watu mara nyingi wanapanda nje tu ya shamba?
Hiyo ni nafikiri ni uhalifu tu ya mwenye nyumba, kwa sababu hatuwezi sema ni kwa nini amepanda. Pengine yeye mwenyewe tukimpata, kama vile tumeeleza ya kwamba hatujampata, ni mtu tunamtafuta, na tukimpata pengine atatupea taarifa zaidi, hata enda ikawa atatupa taarifa, atuonyeshe hata mahali alikuwa anaipeleka, kwa sababu hii si kuangalia ukweli, sio bangi yenye pengine mtu alikuwa anasema ni ya consumption, naona kama ni vitu ya biashara. So mpaka tumpate ndio atueleze zaidi.
Naam. Pengine mliweza kupata stakabadhi ambazo zinaonyesha ni msomi kutoka chuo kikuu cha Moi. Pengine mnafikiria ni msomi kiwango hicho ama mmefikia wapi?
Sasa hivi siwezi nikathibitisha kwamba ye ndio msomi. Kwanza hatujui ni mtu wa rika aina gani, so wakati tutampata ndio tutajua kama hiyo documents tulipata kwa nyumba ni zake, enda ikawa ni ya mtoto wake, ni ya mtu wake wa karibu, ama ni ya nani. Unajua hatuwezi mpaka wakati tutampata tujue majina zake kamili, ndio sasa tufanye kusahihisha ama kucompare hii jina yenye iko hapo na yeye mwenyewe ni ya nani, hata ya tupate ni nyumba yenyewe ni ya nani, ni nyumba amekomboa ama ni nyumba yake yenyewe.
Sawa.
Pengine swali langu la mwisho, Bwana Komanda, watu wengi wananchi wamekuwa wakiteta wakisema kwamba uvutaji wa bangi na uuzaji wa bangi umekithiri katika kaunti hii. Tuko katika hali gani katika kaunti hii? Kuna jambo lolote la kuwa na wasiwasi?
La hasha, hakuna sababu ya kubabaika ama kuwa na wasiwasi. Sana sana kama vile sasa mnaona tumefanya ama tumepata ile tunaita kimombo breakthrough. Tumepata enda ikawa that was the source. Tukikata source hakuna shida. Na tujue ya kwamba mimea kama huu ama bangi ama mihadarati yote ni vitu zinaweza tembezwa kwa magari kutoka kwengine kwengine kote na sifike hapa, lakini niseme ya kwamba hatuna wasiwasi vile, hatuna kwa takwimu, hatuna takwimu mwingi ya kwamba tuko na ufutaji wa bangi ama biashara ya bangi imekithiri katika kaunti hii, la. Yes.
Naam, hongera sana Bwana Komanda. Maafisa wa polisi Nimrod wamefanya kazi kundu hapa, na licha ya kwamba wewe unatafuta nyumba nzuri tu ya kuishi katika mtaa wa kifahari kama hapa Elgon View, huo ndio mtaa ambao utalinganishwa na mtaa kama kule Nairobi kama Kitisuru, pale ambapo mtu yeye ameamua kuweka mimea hii kwa nyumba yake, jambo ambalo wanasema maafisa wa polisi wanasema kwamba hata wajifiche wapi, watahakikisha kwamba mkono wa serikali ni mrefu na umewafikia na wote watanaswa. Nimrod.